The phone is not going through. Guy, is Freddy safe? Where is Freddy? Mambo ziko vipi? Maneno ziko aje? Which is which? Dave ataanza na gani na malize na gani? Freddy alipelekwa Kisumu. Na je, ako wapi saa hii? Can I try reaching him? Because this is so now it's becoming dangerous. Freddy, Freddy, Freddy. Okay, nao anapiga simu hapa si wao. Hii ni jana. Yeah, yesterday. Today, today, today. Okay. Freddy. Oh. Shit.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Sorry, the mobile subscriber cannot
Hey.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. The mobile subscriber cannot be reached.
Aya.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Where? Hey. Let me try reach Dave. Senior Dave.
Reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. The number you have called is currently busy. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa.
Eh, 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 eh. We? Freddy simu yake haiendi. Dave simu yake iko busy, saa zingine napata busy, saa zingine iko on, saa zingine haishiki. Sasa mambo nimechanganyikiwa. Yaani naona tu kama hii mimi naona kama hizi vitu zinanifanyikia mimi. Yaani naona tu kama hizi vitu zinanifanyikia mimi, I myself. Yaani I'm confused. Fred yuko alipelekwa Kisumu, sijui kama alipelekwa Kisumu amerudi aje, ako wapi, anafanya nini? Na kama umerudi Nairobi ako wapi? Mbona simu yake haiendi? Dave yule ndio bibi yake amepelekwa huko Migingo, ataanza na wapi? Lakini najua kila kitu itakuwa sawa. But jana nilisema Freddy anaweza kosa kusaidia Dave milele tena. Manake hata hii kupotea potea kwake itamletea shida na atafukuzwa kazi. Ile wakati alipelekwa Mombasa, it was understandable. Lakini sasa kila mara anapotea, kila mara anapotea. Hata wale wakubwa wake watachukulia aje? So this thing can take it, can make him lose his job. So Fred ataona, instead of losing my job, then let me stop helping Senior Dave. It can happen like that. Sijasema itafanyika hivyo, lakini that's my thought, how I nafikiria it. But najua kila kitu itakuwa sawa. Senior Dave, Just yani hata nimechanganyikiwa. Unajua hii kazi yako pia lazima ufanye na polisi ambayo umemtrust. Na which police unaweza mtrust? Mimi tulitrust Mark, Mark akakuja amekaa nyang'au. Amekaa nyang'au kabisa. Alikuwa mtu mzuri lakini amekuwa nyang'au within few months. What the way forward for Senior Dave now? What the way forward for Senior Dave? Lakini najua Mungu atafungua njia na kila kitu itakuwa sawa. Maombi yenu ni muhimu kabisa. I want to reach Riaga aende saidia Senior Dave. Let me try him. Aende kumsaidie. Manake sasa hii mali maneno imefika, things are getting worse. Riaga, Riaga, Riaga. Manake sielewi. Sielewi na sitaelewa. Riaga, this is Riaga. Huh? Riaga. Tushika kweli. Ah, simu yake inaingia. Good. Shike tu. Shike tu. Ah. Si mambo gani sasa hizi? Riaga komison. Riaga ako mison.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
We must concern, we must know where what is happening. Maana tunaweza nyamaza hivi mtu anakuja akiwa maiti. Hizi ni majaribu tu ili Dave aache kurekodi. Hiyo ni majaribu, hizi ni majaribu. Lakini najua zitaisha tu. Hawa waganga wamechukua pesa alafu wanarudi kudai Dave. Na hao wenyewe ndio wamechukua. Hiyo tu hatutakubali kitu kama hiyo. Riaga shiki simu. Okay. Kila kitakuwa tu sawa. Subscribe, subscribe my friend, subscribe for more information na hiyo jumbe ifikie watu wengi, like and share. Bye bye.